Mawaziri wanamtukana rais. Makonda kasema leo. Makonda kasema leo anawajua mawaziri wanaomtukana Samia.
Habari gani mwanafamilia Baharia TV, jina langu naitwa Ezekiel Mtewele kutoka hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Sasa siku ya jana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alifika pale katika jiji la Arusha ambako aliweza kuungana na Watanzania wote kwa ajili ya kuweza kuadhimisha siku 40, miaka 40 ya hayati Edward Sokoine ambayo ilikuwa inafanyika kwa jiji la Arusha, ambapo aliungana viongozi mbalimbali akiwemo waziri mkuu, makamu wa rais, lakini pia mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda ambaye pia alipata nafasi ya kuweza kuzungumza. Mara baada ya kuweza kuzungumza akatoa taarifa ambazo zimekuwa zikichukua mijadala mizito kupitia mitandao ya kijamii. Moja kati ya kauli ambazo alizungumza Paul Makonda, alizungumzia kuhusiana na mawaziri ambao wanamtukana rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wamekuwa wakiwalipa watu kwa ajili ya kuweza kumtukana rais, na ndipo akasema kwamba siku ya Jumatatu ya wiki ijayo basi ataweza kuwataja endapo hawataweza kubadilika na hawataweza kuacha hiyo tabia ya kuweza kumchafua rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu yeye ni mtoto pekee wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia baada ya kuweza kuzungumza hivyo, Gobless Lema kwa siku ya jana pia akawa na mkutano ambao ulifanyika katika mji wa Moshi, na pale akazungumza zaidi na akaweza kumpatia pole rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kile ambacho kimekuwa kikiendelea, na kusema kwamba watu ambao wamekuwa wakimchafua rais kumbe bado wapo kwenye uongozi, na kwamba yeye amekuwa akiteua watu lakini bado wameendelea pia kumtukana na kuweza kumfedhehesha kwenye mitandao ya kijamii. Akaja akazungumzia zaidi kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea, huku akiweza kuwataja baadhi ya viongozi ambao wamekuwa ni changamoto kwa upande wa rais. Sasa hii leo kupitia kwenye mtandao wa X, ukurasa wake wa Gobless Lema ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Kaskazini, akawa ameandika ujumbe huu ambao na kusomea hapa mtazamaji wa Baharia TV. Nikinukuu amesema, pole sana mama, mawaziri wanakutukana, umewakosea nini? Ninaumia sana, ndio maana nchi bado mambo ni magumu, kumbe unacheka nao lakini sio wema kabisa. Pole sana mama na rais wetu kwa matusi ya mawaziri. Mimi Neema na watoto tunakuombea sana. Pole mheshimiwa, sijapenda kabisa hichi ambacho anakufanyia baadhi ya viongozi ambao wapo katika serikali yako ambayo wewe unaiongoza. Lakini pia kuna watu ambao waliweza kutoa maoni yao kwa kile ambacho Gobless Lema alikuwa ameweza kukiandika. Mtu wa kwanza akasema kwamba dawa imeshaanza kuingia, idea ya kumpeleka Makonda Arusha ili imeanza kulipa. Wahenga haukosea kusema dawa ya moto ni moto, na pia wahuni haukosea kusema jeuri ya dawa yake ni kiburi. Mheshimiwa Lema, ukinyosha njia zako vizuri unafaa kuwa mkuu wa mkoa. I trust me bro. Mwingine akasema ninakula ninacheka nao, kumbe wenzangu wanaona gele. Lakini mwingine akasema kwamba hivi kwa ushahidi huu thabiti wa Makonda ukithibitisha namna rais anavyohujumiwa, kusalitiwa na wateule wake ndani ya baraza la mawaziri, hivi kweli bunge letu tukufu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haliwezi kuifanya hoja hii kama jambo la dharura wakalijadili na kulitolea maadhimio? Lakini mwingine akasema ila tuache unafiki, Mwigulu na Nape hawatakiwi hata kwa dakika sifuri kuwa mawaziri kwa sababu rais wetu achukuliwe bila sababu. Lakini mwingine anasema uko wapi collective responsibility kwa cabinet? Huu ni uhaini kwa watu waliyekula kiapo cha uaminifu kama mawaziri, kumtukana amiri jeshi mkuu, mkuu wa nchi na kiongozi wa serikali. Ikibainika kuwa na waziri anafanya haya, basi apigwe risasi waziwazi kwenye Fair Square. Ni dhani ni muhimu sana kuweza kufanya kitu kama hicho. Lakini mwingine anasema pole sana kwa rais, sema kuna wakati nawaza yeye pekee ndo mwenye uwezo wa kufanya uteuzi, pia ana uwezo wa kutengua huo uteuzi. Kama JPM hakuwaza mtu aliyezindua alitolewa, nchi ina watu na wasomi wengi ambao wanaweza kusaidia taifa, kwa nini wale? Lakini mwingine pia akasema nchi hii ni ngumu sana, yani tumefika pahala Makonda na kuwa na taarifa za nchi nzima kuliko mkuu wa nchi. Mwingine akasema mlitaka kumchukulia poa mama, yani mama ni wa majini kabisa, Yaani na tunzo mlimpatia kura zote 2025 kwa mama imeenda hiyo. Mwingine akasema kosa lilianzia kwenye uteuzi wa Makonda. Makonda ni disaster na anaivuruga sana serikali zaidi. Hata kama ukiwa na uhakika wa jambo kama hilo, hutakiwi kuropoka kwenye public, utaleta taharuki. Na inawezekana vipi wewe ujue jambo kama hilo na rais mwenyewe asiweze kulifahamu? Mwingine anasema wema ulimfanya Yesu asulubiwe kuwa kama chuma. Magufuli awaache wasurubu hao, ila wao wape nyepesi nyepesi na nzito mpaka wakome. Sasa ushahidi kama huo utaweza kumfanya mtu akaingia matatani. Mwingine anasema natamani achague wewe au waziri ukawa mikononi mwa Gobless Lema. Hiyo pole imekaa kitapeli sana, mtumishi kama wewe unalipwa ilikuwaje? Akasema mwingine, huyo Makonda akamatwa asaidie jeshi la polisi, kumbe kuna watu wanavuja na wanaweza kuwahujumu kabisa na wanalipa hela ili kuweze kumtukana rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini mwingine kwa nini wanamtukana mtu anayewapa kujulikana? Amewapa nafasi ya kutajirika, amewapa nafasi ya kutimiza ndoto zao mbalimbali. Wangesubiri muda wao uishe, mbona ni kesho 2030 ndio ni kesho tu. Mwingine anasema malipo yote ni hapa hapa duniani, subiri dawa imuingie vizuri kwanza mama. Mwingine anasema waziri wa mchongo, pole mama, hao ni wadandiki kabisa, hawana nia njema na taifa hili, pole kabisa, hawana jema na sio waungwana. Mwingine anasema bila katiba mpya ipo siku watatwangana Ikulu na hakuna mahakama itakayo hukumu kutokana na kujivunia kinga zao wanazojiwekea. Kutoshikiwa, kitendo cha baadhi ya viongozi wa serikali kujiwekea kinga ya kutoshtakiwa kwa makosa yao kunapunguza wao kwa wao kutoheshimiana na kutodhamini mamlaka za umma. Mwingine akisema mimi siamini kuwa rais anahitaji kutetewa kwa mfumo wa kuchimbana mkwala kwenye mkutano wa hadhara. Hii inafanya kiti cha rais pamoja na mfumo mzima kuonekana kuwa kuna ombwe kama RC ana taarifa kuliko rais pamoja na TIC ni hatari kwa usalama wa taifa. Mwingine wa mwisho akasema nina waamuru chao wote leo hakuna kulala, tutukane mpaka kesho, tuamke na hawa mawaziri wasio na shukrani kwa mama na rais wetu, tuwatukane hadi wakome kutukana rais wetu. Kwa hiyo hayo ni maoni ya baadhi ya watu ambao waliweza kutoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho alikuwa amekiandika Gobless Lema. Mimi naitwa Ezekia Mtewele kutokea Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.